Francis Omondi na uchanja tena huko, nafasi kuunganisha Philip Wasai anakwenda kuwatanguliza Mafando Utawala kwenye second balls. Walikuwa wanafeli sana kuweza kuziondoa wanabenki KCB. Withdrawal ya kwanza imefanywa hapa na Mafando Utawala. ATM ipo sawa kabisa, wanakwenda kupigiwa hapa gwaride la kunyamaa tena la kwa haraka. Afande ni afande tu. Philip Wasai, Hansel Boniface Omondi Owino Bajaj sasa kwake Kelvin Etemesi pembeni. Injili anao bado mali Kelvin Etemesi. Etemesi! Kelvin Etemesi walimwachia muda wote kuweza kujitengeneza na kuachia fataki lile. Mwisho wa siku mpira ukaangota wenyewe ukaishia kwenye nyavu. Kazi nzuri ameifanya Kelvin Etemesi Injili. Anthony Naibei Tony jaribu kugeuza upande wa pili, anakataa Nation Wekesa ya kwanza. Hansel Rogers Kipkemoi, nafasi ni yule yule Philip Wasai, hela tu, hela tu, kwacha kwacha, amafaranga amafaranga. Wamerudi tena uongozini APS Bomet. Philip Wasai hii leo na jambo lake, lakini pasi nzuri ameileta Rogers Kipkemoi, amechukua nafasi yake Jaco Ng'anya, imeletwa ndani kusamunya mali imefika kwa Steven Etiang, anarudisha tena ndani kwa Delton Oyo. Etemesi amehakikisha Kelvin Etemesi ameitafuta kweli kweli kwa siku ya leo, ameonyesha mchezo mzuri na sasa naongea Stephen Etiang, Mathias Isogoli, Nation Wekesa anaileta ndani huko, namfikia Boniface Omondi Owino Bajaj, Mathias Temesi, Kevin Richard Omondi, Richard Omondi Dibala, msimu wake huu ana jambo lake. Richard Omondi Dibala anauliza watu wapelekwe wapi? Richard Omondi Dibala anawapeleka Hero kule kwa wavuna mchele, msimu wake wa kwanza kwenye ligi kuu. Ketemasi! Delton Oyo anaduazo hapa. Fortune Idris Omoto ameipenda hiyo. Robert Matano kama tabasamu, lakini nafsi inafurahi. Walichokora na kuchokoza mzinga wa nyuki mafande wa APS. Sasa nyuki wenyewe wametoka na kasi kweli.
Siwezi laumu wachezaji wangu wamecheza vizuri, but game ni kama ilikuwa isha decideiwa. Yeah. Tunang'ang'ana sana kutengeneza team ndio tukuje tucheze hizi matches, But ni frustration, tuna frustration kwa matches of which federation nadhani wanaendelea kufanya kazi nzuri. Hata hii yetu bado warudi waangalie. Kuna vitu zingine hazifurahishi. Sisi kama makocha tunang'ang'ana na wachezaji na inatuteka lot sana ku prepare team kuja kucheza matches, but kuja kwa game then vitu zitokee kama zenye zimetokea, hatufurahi kabisa. Siwezi laumu vijana wangu, vijana wangu wamecheza game poa sana, yeah.
Coach, unaweza ukasema kwenye kipindi cha kwanza uwezo wako wa kuwepo manake kilikamilika ukiwa unaongoza. Ukosefu wako kwenye kipindi cha pili labda kumechangia timu yako kuweza kupatikana kwenye magoli ambayo amefungwa, hususan kipindi cha kwanza mlikuwa wazuri sana.
Kimechangia pakubwa sana, kimechangia pakubwa sana. Kuna venye tumekuwa tukitrain pamoja, tumekuwa tukicheza matches na ukiangalia kumekuwa na pengo kubwa sana. Ukiangalia benchi yetu pia ni benchi ndogo. Na kuwepo kwangu pale kulikuwa na impact fulani kwa game, na that's why ukiangalia imeleta impact kubwa kwa matokeo ya game. Na mi nasema nashukuru Mungu, nashukuru Mungu tumetoka game imeisha vizuri, tumepata majeraha. Ukiangalia mchezaji wangu amepata jeraha pale. Tunashukuru Mungu, si mbaya, I hope si mbaya. Tuko na game weekend, tuta prepare vizuri. Lakini ukiangalia kuna penalty imetokea. Penalty imetokea, mtu amehandle ball kwa ndani ya box. Sijui ni kwa nini imetokea, hajapeana hata nini, hata penalty. Yeah.
Sema kongole kwa kuondoka na alama tatu leo hii.
Asante sana.
Mechi hii uliweza kufanya badiliko hususan kwenye kiungo cha kati ukamleta Mathias Isagol, na kwa kweli mechi ikabadilika, nafasi zikaanza kuonekana. Zungumzia mechi hii kwa kijumla.
Jumla tulijua game itakuwa ngumu sababu wanacheza direct and wako very tough, wanawin kila ball, wanacheza kila ball, but tumekuja second half tukakuwa strong in terms of transition and also build up, and also tumekuwa very calm and tumecheza na purpose second half. So first half tulikuwa sluggish kidogo, pressing yetu, high pressing ilikuwa low and tulikuwa very easy, so walikuwa na win second ball zote, and then tukakuja kugundua na direct, so tukaplant where tuka block those spaces ambao wata operate, then tukalemea sasa, tukawa tunaweza cheza ball na tukapata chance tukafunga, so tukatoa kwa game, na hiyo ndio tulihitaji.
Hapo hapo umezungumzia mkapata nafasi mkafunga magoli. Mzungumzie Kelvin Etemesi, mshambuliaji wako ambaye amefanya kweli kupata magoli ambayo ameyafunga, lakini pia Richard Omondi, leo safu yako ya kushambulia mambo yamekwenda sawa.
Because Etemesi amekuwa chini sana hizo siku zote, but nilimwambia leo ndio last game nampa. If he cannot wake up, then ana chance kwa KCB. Because nitakana mtu ana perform tu, but amejiredeem yeye mwenyewe. Unajua football ni wewe mwenyewe. Sisi tutakusaidia tu kuwa pale na kucheza, lakini kucheza ni wewe mwenyewe. So na sana sana wanaelewana sababu wamecheza pamoja pia huko mtaani. Richard Omondi ni kijana ambaye ametokea Division 2. Kitu ajabu hiyo, hajacheza Premier League, hajacheza NSL, lakini nafikiri kila game anapata goal. So he's a good player na nafikiri atatusaidia na pia ataendelea vizuri.
Ushindi huu coach umemaanisha nini kwako? Nadhani kwamba kutokana na matokeo ambayo ni ya leo, pia ukitegemea matokeo ya timu zingine, umeketi kwenye nafasi ya 4 kule juu.
Hamna wasiwasi, bado tunaendelea, tutazidi kuendelea kwa uzuri, tunaomba tuendelee hivyo hivyo.